Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, wanakuambia kwamba fanya kile kitu ambacho unakifanya kwenye njia tofauti, kwa sababu hakuna mtu ambaye asiyefanya hicho kitu. Kila mtu anakifanya, ila cha msingi kila mtu anakifanya katika namna tofauti ama idea tofauti. Ndo hicho ndo kitu ambacho kinaleta utofauti, au sio? You already know it's your boy hapa SlimDR_255. Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na hata pale katika ukurasa wa Twitter natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, na kutana notification, kutropisha comment yako, kisha kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, tunafahamu kwamba hivi sasa Wasafi ama Wasafi Festival iko pale Oman ama Muscat. Bana, ni hatari, wanakuambia mambo pale ni fire, na show ilikuwa ni kali. Of course tuliona watu walivyo perform na watu walivyojienjoy na watu wameweza kuburudika. Lakini kitu ambacho kimeweza kupop up na kumake headline kinoma noma ni kuhusiana na Romy Jons ama DJ wa Diamond Platnumz alipoanza kukinukisha na ngoma ambayo inafanya vizuri pia, na ni ngoma ambayo imeweza kukick sana, ambapo mzee ama babake na Diamond ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Abduli Juma aliweza kupewa featuring na aliweza kuwa kama ka bridge fulani hivi mwisho wa ngoma. Of course na ngoma imeweza kupop up na watu wameweza kuisikia. Of course na kama ni mtu ambaye umeweza kuisikia ngoma ama umeweza kuikubali, unaweza kugonga like ama hata ukaandika verse za Mzee Abduli pale chini ya video hii hapa, kuna sehemu comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa Romy Jons alipoanzisha show pale mjini Oman ama Muscat, alianza na ngoma ya mzee, ama alipoona kuliamsha dude na vibe kama lile pale, aliamua aanze na ngoma ya Mzee Abduli. Bana, watu walikuwa kama design fulani hivi hawajaelewa, lakini mwisho wa siku walivyosikia sauti ya mzee na mistari ile pale kidogo wakachangamka nini, afu mambo mengine yakaendelea. Lakini kitu ambacho kimeweza kunifanya mimi nikusogezee issue hapa ni kwa sababu Wasafi wameweza kutumia jingo ama kile kitu cha mzee ambacho sio property yao kwenye show yao. Sasa watu wameweza kuajia juu na kusema kwamba mzee alipwe na issue kama zile pale, usikubali kwa sababu watoto wako unavodai gela kupi, lakini pia wameweza kutumia ngoma yako kwenye show yao. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba anatakiwa afanye compensation na issue kama zile pale. Bana, kama wewe mwenyewe ni mtu ambaye umeweza kucheki show ya Wasafi pale mjini Oman ama Muscat, nadhani utakuwa umeshaona ilivyokaa. Wewe mwenyewe unaweza ukaniambia chini ya video hii hapa, hiyo ile show imekaaje, performance ilikuwaje. Of course kwa upande wangu mimi hapa nimeweza kumuona Mbosso alivyoweza kufanya vizuri, akaja Rayvanny, Harmonize na Mondi, lakini kuna kitu ambacho bado hatujaweza kuwa sure nacho, hatuna uhakika nacho. Kuna ushirikiano kati ya Harmonize na Diamond kwenye jukwaa walivyokuwa wana perform ngoma zao kwa Inama na ishi kama zile pale, kama design fulani hivyo walikuwa hawana uhusiano wa karibu, ama ndivyo ilivyokuwa inatakiwa iwe kwenye stage. Unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, kudropisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma na mwana kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma na mwana kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, na utakuwa umenipa power ile kinoma noma ya kunipush mimi kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake ile yani kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kwa kumalizia malizia tu ni kwamba show ya Diamond imefanya vizuri pale Muscat, lakini kipindi cha nyuma pia tulimuona Alikiba naye ameweza kufanya show pale pale Oman Muscat. Unaonaje show ya Alikiba na ya Diamond, ipi imeweza kuwa na jam kubwa, ipi imeweza kuwa na attention kubwa, ipi imepokelewa kwa ukubwa zaidi. Ndio maana pale mwanzo nimetangulia kukuambia kwamba unapofanya kitu hakikisha unakifanya katika njia tofauti, kwa sababu sio wewe peke yako unakifanya, kuna watu wanakifanya ama kuna wengine walishakifanya. Sasa kuleta utofauti, unatakiwa ufanye kile kitu kiutofauti zaidi. Bana, my name is Slim DR_255. Unaweza kunifollow pale Instagram na Snapchat as I told you before. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Mia Mausho, usite kutupisha comment yako. Ciao. Bye.